It's a new day, new blessing, new stories, new trending kupitia e-trending ya Rick Media. Kama hujasubscribe, fanya kama una subscribe kwa ajili ya kupata stories ambazo zinazokuwa zimetrend hapa town na sehemu mbalimbali. Moja kuu ambalo limetokea jana, jana kulikuwa kuna kongamano la waigizaji ambalo lilifanyika pale Suma JKT jijini Dar es Salaam. Vingi ambavyo viliweza kuwapa ni mastaa mbalimbali waliweza kutoa speech za kutosha tu. Na moja kati ya speech ambayo ilikwenda viral sana ni ile speech ya Wema Sepetu ambayo iliweza kuleta stories hapa na pale. Moja kati ya mtu ambaye iliweza kumgusa ni Mange Kimambi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange Kimambi ameposti ile speech ya Wema Sepetu na kuambatanisha na caption inayosomeka: mimi personally nakutakia mema Wema, lakini hutoweza kupata mafanikio yoyote au hata kubadilika ikiwa utaendelea kublame other people and not take responsibility. Wrong company haikukufanya ukapiga mapicha kunyonyana ndimi na wanaume. Wrong company haikukufanya kutwa kuanika mabwana. Also wazungu wanasema birds of the same feather flock together. Reason unaendelea kuwa na hao unaowaita wrong company ni sababu ndio watu unaendana nao kitabia na kimatendo. Leo ukiambiwa uwe rafiki wa mtu kama Nancy Sumari, naamini utashindwa urafiki huo. Hata wiki hutomaliza naye simply cause mambo yako na yake hayaendani. Sidhani kama atakusapoti ufanye photoshoot tu au muwe mnazurula mjini tu bila shughuli ya maana. Ila ukiambiwa uwe na Aunty Ezekiel, uwi, you'll be the happiness, sababu huyo ndo mtu unaendana naye. So narudia tena, tatizo sio wrong company, tatizo ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe inabidi ubadilike kwanza, ila cha kwanza kikiwa kupunguza kuishi maisha yako kwa ajili ya Instagram au kutafuta kiki. Ni ngumu sana, I know, but you can try. Kama dadako nimeweza kupunguza kidogo, hata wewe utaweza. Tatizo lako Wema, you want to maintain ile status yako ya kuwa the biggest celebrity in TZ, ila kumbuka kuwa wewe ni biggest celebrity in TZ simply sababu ya maskendo na vituko vyako. Sasa challenge yako nayoiona mimi ni kwamba unataka kubadilika, ila at the same time unataka kubaki kuwa famous, na wewe ufamous wako niyo matendo ya kipuuzi. Hapo ndo unapojikuta unafanya ujinga au kiki ili uendelee kuwa famous. So design kama Mange Kimambi hajaelewa kabisa speech ya Wema Sepetu ambayo Wema Sepetu alitoa katika kongamano la waigizaji lililofanyika pale katika ukumbi wa Suma JKT jijini Dar es Salaam jana. Design mimi nimekusanua, umefahamu. Kama hujasubscribe, fanya kama unasubscribe YouTube channel yetu Rick Media TZ. Pia tembelea fanpage zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @RickMediaTZ.